Hatimaye Rais Samia atoa kauli mwenye ugonjwa wa Marburg nchini Tanzania ni mgonjwa mmoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kufuatia tetesi za uwepo wa ugonjwa wa Marburg mkoani Kagera, serikali ilichukua hatua na kufanya uchunguzi watu wanaodhaniwa kuwa na virusi hivyo vya ugonjwa wa Marburg. Kwa kushirikiana na wataalamu wa afya katika maeneo hayo, Januari 11 mwaka 2025 ilitumwa timu maalum ya dharura. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema sampuli za vipimo waliodhaniwa kuwa na virusi vya ugonjwa zilichukuliwa na kupimwa na kubaini kuwa mtu mmoja ndiye aliyekuwa na virusi hivyo, huku wengine wakigundulika kuwa na magonjwa mengine, hii ikiwa ni mara ya pili kutokea kwa virusi vya Marburg nchini Tanzania, ambapo kwa mara ya kwanza mlipuko wa virusi hivyo ulitokea mwezi Machi mwaka 2023 mkoani Kagera. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameyasema hayo wakati yeye na mgeni wake mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO Daktari Tedros Ghebreyesus wakiongea na vyombo vya habari Ikulu Chamwino jijini Dodoma, ambapo amesema Tanzania iko salama na inawakaribisha kufanya shughuli za kibiashara pamoja na shughuli nyingine. Kwa upande wake Daktari Tedros wa WHO alisema WHO itaendelea kuingiza mkono nchini Tanzania katika kukabiliana na kudhibiti milipuko ya virusi hivyo, na kusema jitihada za serikali katika kukabiliana na mlipuko uliotokea mwaka 2023 zimeijengea uwezo ambapo inawezekana Tanzania kudhibiti kwa uharaka mlipuko ukitokea kwa hivi sasa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kufuatia tetesi za uwepo wa ugonjwa wa Marburg mkoani Kagera, serikali ilichukua hatua za kufanyia uchunguzi watu waliodhaniwa kuwa na virusi vya ugonjwa wa Marburg kwa kushirikiana na wataalamu wa afya katika maeneo hayo. Januari 11 mwaka 2025, serikali ilituma timu ya wataalamu wa dharura wa ndugu yao kisa mali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wawili Fred Rajabu Chaula na Bashir Richard Chaula kwa tuhuma za njama za kumuua Regina Rajabu Chaula mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Bahari Beach wilaya ya Kinondoni na nchini Denmark. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ya SACP Jumanne Muliro amesema kuwa mwanamke huyo alikuwa na kesi ya madai Mahakama Kuu Division ya Ardhi dhidi ya watuhumiwa na watu wengine na alipotea ghafla hakuonekana tena tangu Disemba 13 mwaka 2024. Jumanne Muliro ameendelea kusema kuwa baada ya kufuatilia kwa kina katika maeneo mbalimbali na watu na makachero wa polisi walilazimika kubomoa shimo la maji machafu ambalo lipo karibu na nyumba aliyokuwa anaishi marehemu na kukuta mwili wa Regina ukiwa umeanza kuharibika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wawili Fred Rajabu Chaula na Bashir Richard Chaula kwa tuhuma za kula njama na kumuua Regina Rajabu Chaula mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Bahari Beach wilaya ya Kinondoni na nchini Denmark. Hatimaye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM wahitimishwa Dodoma. Mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa Jakaya Convention Center jijini Dodoma umehitimishwa rasmi. Mkutano huo uliongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na umefanyika kuanzia Januari 18 na 19 mwaka 2025 ukiwa na ajenda mbalimbali ikiwemo kumpitisha Stephen Wasira kuwa makamu mwenyekiti bara akichukua nafasi ya Abraham Kinana, pia kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais na Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM uliofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa Jakaya Convention Center jijini Dodoma umehitimishwa rasmi. Hatimaye Freeman Mbowe amchagua Boniface Jacob kuwa wakala wa kura zake. Mgombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayetetea kiti chake Freeman Mbowe amemteua meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai Kuwa wakala wake wa kura katika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa unaoendelea muda huu jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amewatangazia wajumbe wa mkutano mkuu kuwa Freeman Mbowe ametoa taarifa kwa wasimamizi wa uchaguzi kuwa amemteua Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai kuwa wakala wake wa kura. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mgombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anayetetea kiti chake amemteua meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Boni Yai kuwa wakala wake wa kura katika uchaguzi wa kumpata mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa unaoendelea jijini Dar es Salaam. Na hatimaye Daktari Emmanuel Nchimbi atajwa kuwa mgombea mwenza wa urais. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amepitishwa kuwa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2025 amemtangaza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa urais. Akiongea kwenye mkutano mkuu maalum jijini Dodoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema Daktari Nchimbi ataendelea kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa sasa hadi uchaguzi mkuu utakapofanyika. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempitisha kuwa mgombea urais Emmanuel Nchimbi kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 na ametangaza katibu mkuu wa sasa Emmanuel Nchimbi ataendelea kuwa katibu mkuu. Tundu Lissu amchagua Godbless Lema kuwa wakala wa kura zake. Mgombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amemteua aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema kuwa wakala wake wa kura katika uchaguzi unaoendelea jijini Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amewatangazia wajumbe mkutano mkuu kuwa Tundu Lissu ametoa taarifa kwa wasimamizi wa uchaguzi kuwa amemteua Lema kuwa wakala wake, na hivyo Lema ameingia ukumbini kwa ajili ya kuanza kusimamia kura za Tundu Lissu. Kwa upande wake Godbless Lema ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba anawahakikishia wafuasi wa Tundu Lissu kwamba kila kitu kipo sawa na hakuna atakayechakachua kula. Nitakuwa wakala wa kura za ushindi wa Tundu Lissu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mgombea wenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amemteua aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda Kaskazini Godbless Lema wa wakala wake wa kura kupitia uchaguzi unaoendelea jijini Dar es Salaam. Hatimaye Donald Trump atoa kauli, Marekani ni jinsia mbili tu zinazotambulika. Rais wa Marekani Donald Trump ametimiza ahadi yake ya kukomesha kile alichokiita ni upuuzi wa watu wanaobadili jinsia zao siku ya kwanza tu baada ya kuapishwa, ambapo amesema kwa sasa Marekani kutakuwa na jinsia mbili pekee, mwanaume na mwanamke. Rais Donald Trump aliahidi kufanya hilo na kusema atazuia wanaume kushiriki michezo ya wanawake na kuongeza kwamba itakuwa sera rasmi nchini Marekani kuwepo na jinsia mbili pekee, mwanaume na mwanamke. Suala la watu wanaobadili jinsia zao limezua mjadala mkubwa wa kisiasa, huku Republican na Wademokrat wakionyesha msimamo tofauti juu ya sera kama vile matibabu na aina ya vitabu vinavyoruhusiwa kwenye maktaba ya umma au shule kuhusu maudhui ya mapenzi ya jinsia moja. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump ametimiza ahadi yake ya kukomesha kile alichokiita ni upuuzi wa watu wanaobadili jinsia zao siku ya kwanza tu baada ya kuapishwa, ambapo amesema kuwa kwa sasa nchi ya Marekani kutakuwa na jinsia mbili pekee, ni mwanamume na mwanamke. Wadaiwa kumuua ndugu yao kisa mali. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Linawashikilia watuhumiwa wawili Fred Rajabu Chaula na Bashir Richard Chaula kwa tuhuma za njama za kumuua Regina Rajabu Chaula mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Bahari Beach wilaya ya Kinondoni na nchini Denmark. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro amesema kuwa mwanamke huyo alikuwa na kesi ya madai mahakama kuu division ya ardhi dhidi ya watuhumiwa na watu wengine na alipotea ghafla, hakuonekana tena tangu Disemba 13 mwaka 2024. Jumanne Muliro ameendelea kusema kuwa baada ya kufuatilia kwa kina katika maeneo mbalimbali na watu na makachero wa polisi walilazimika kubomoa shimo la maji machafu ambalo lipo karibu na nyumba aliyokuwa anaishi marehemu na kukuta mwili wa Regina ukiwa umeanza kuharibika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa wawili Fred Rajabu Chaula na Bashir Richard Chaula kwa tuhuma za kula njama na kumuua Regina Rajabu Chaula mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Bahari Beach wilaya ya Kinondoni na nchini Denmark.